Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni KHALIGRAPH JONES. Tunafahamu kwamba KHALIGRAPH JONES ni mmoja kati ya marapa bora sana hapa Afrika Mashariki, na katika top 10 ya rappers bora Afrika ni kwamba KHALIGRAPH JONES ndiye mmoja kati ya tunaweza kusema kwamba ndio rapper pekee ambaye ameiwakilisha Afrika ndani ya miaka miwili mitatu hii hapa iliyopita, akiwa katika hiyo list akiwa kama moja kati ya marapa bora zaidi hapa Afrika. List hiyo imekuwa ikiongozwa na Nasty C, rapper kutoka South Africa kwa muda mrefu sana. Sasa KHALIGRAPH JONES bwana amefanya kazi na Harmonize hivi karibuni. Tunafahamu kwamba ngoma inakwenda kwa jina la Kwame, ikiwa ni tribute ambayo ilikuwa kama vile inamhusu Kwame Nkrumah, moja kati ya viongozi shupavu kabisa upande huu hapa wa Afrika, Kwame Nkrumah. Sasa ngoma inaitwa Kwame na ni moja kati ya ngoma bora sana ambazo watu wengi sana wamekuwa wamevutiwa nazo, na ni ngoma ambayo imetrend sana na imefanya vizuri almost kwa nchi zote za Afrika Mashariki, hususan Tanzania pamoja na Kenya, ambapo ndio originality ya wasanii hao ambao wamefanya kolabo hiyo ilipotokea, yani Tanzania Harmonize na Kenya KHALIGRAPH JONES. Sasa baada ya ngoma hiyo ya Kwame kutoka, ni kwamba kumekuwepo na ukaribu sana. Hawa watu tunafahamu kwamba kawaida ya collaboration huwaga inasababisha hawa wasanii kama vile wanabadilishana mashabiki. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba KHALIGRAPH JONES amepata mashabiki wa Harmonize na Harmonize naye pia amepata mashabiki wa Kenya kupitia KHALIGRAPH JONES. Sasa kazi hiyo imewapeleka mbali, lakini pia vile vile kuna kitu ambacho kimefanyika hivi karibuni hapa Bongo. Harmonize aliweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ujumbe ambao bwana unawahusu wasanii ambao inasemekana kwamba ni wasanii ambao wanamiliki baadhi ya magari. Harmonize alizungumzia ujumbe huo kuhusiana na wamiliki wa magari fulani, kitu ambacho KHALIGRAPH JONES naye pia ameulizwa kuhusiana na swali hilo, kuhusiana na hiyo mada ambayo Harmonize ndiye aliianzisha kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Harmonize aliandika kwamba if you are an East African artist and you have never been owner of a Range Rover, don't talk to me. Akiwa anamaanisha kwamba kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki na hujawahi kumiliki Range Rover, basi usizungumze na mimi. Remember, Range Rover is my babies. And that means you are never even be my baby's level. Yaani kumbuka kwamba Range Rover ni kama watoto wangu. Kwa hiyo kama hujawahi kumiliki, ina maana kwamba wewe hauko katika hata level ya watoto wangu. It's like every Range Rover in this town inspired by me. Akawa amedai, ameclaim pia kwamba ni kama vile yeye ndiye aliye inspire watu wote hawa ambao wamekuwa wakimiliki Range Rover hapa Bongo, kutokana na ongezeko la ma celebrity wa hapa Tanzania kununua gari za aina hiyo ya Range Rover. Tunajua kwamba tokea Harmonize alivyomnunuliaga Kajala Range Rover mbili na yeye pia akaja akanunua ya kwake, ni kwamba watu wakawa wameanza kulizungumzia sana hiyo issue. Range zilikuwa zina trend na almost kila msanii akawa ananunua Range, ikiwemo Irene Uwoya, Juma Lokole na wengine wengi, hata huyu Shikiki naye pia ana Range. Yani kila msanii au kila celebrity, wakina Esma Platnumz wote wamekuwa wakinunua Range kutokana na hiyo trend ambayo ameianzisha Harmonize. Sasa Harmonize amedai kwamba kama hujamiliki Range Rover, kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki na hujawahi kumiliki au humiliki Range Rover, basi usizungumze naye. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kuweka mitazamo yao tofauti tofauti, lakini pia kuna watu walipata nafasi ya kuhojiana na KHALIGRAPH JONES kutoka Kenya kuhusiana na topic hiyo hiyo kwamba akiwa kama mshikaji wa Harmonize, ukizingatia kwamba recently wamefanya collabo ya ngoma hiyo ya Kwame ambayo nimeizungumzia hapo awali, akaulizwa kwamba je, hii issue unaizungumziaje swala zima la Harmonize kusema kwamba kama msanii wa Afrika Mashariki hajawahi kumiliki Range Rover basi asizungumze naye. Je, wewe unalizungumziaje hilo? Ambapo KHALIGRAPH JONES akasema kwamba kuhusiana na hilo yeye hawezi kuzungumzia sana, lakini anachojua yeye ni kwamba yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao wamemiliki Range Rover kwa muda mrefu tokea mwaka 2017. Umeona? Range Rover yeye alishanunua kwa hela ya muziki. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho KHALIGRAPH JONES amekizungumza, akasema kwamba yeye amemiliki Range muda sana, kwa hiyo kama ni kuongea na Harmonize anaweza akaongea naye, lakini kwa upande wake yeye wala hajali msanii awe na Range wala asiwe na Range, anaweza akaongea naye. Lakini kwa upande wa vigezo ambavyo ameviweka Harmonize, KHALIGRAPH JONES amepigilia msumari akidai kwamba yeye Range anayo kitambo sana. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, na nataka umsikilize hapa KHALIGRAPH mwenyewe akizungumzia hii mada.
Your fellow East
Hapa KHALIGRAPH bwana alipatwa akawa anahojiwa kuhusiana na hiyo issue ya Range Rover.
Yeye mwenyewe
What do you mean? Mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza kununua Range Rover na mziki. Mimi ndo nilikuwa msanii hapa Kenya, and they know that. Mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza
Harmonize.
Sasa hicho ndo kitu ambacho KHALIGRAPH amesema kwamba yani yeye anaweza akazungumza na Harmonize kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza kabisa kwa upande wa Kenya kumiliki Range Rover. Kwa hiyo hilo swala wala halina tatizo lolote kwa upande wake.
17. What do you mean?
Anadai kwamba yeye amekuwa akimiliki Range Rover tokea mwaka 2017. Kwa Kenya yeye ndo msanii wa kwanza kukusanya fedha za muziki na kununua Range.
Nikanunua Range in 2017, unaona? But I mean, that is his, if it feels like he doesn't want to talk to people wale wana Range Rover ni sawa. Mimi tutaongea na yeye sababu mimi so unajua ni nini. But mimi yani haijalishi kama una.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza, lakini pia amekazia kusema kwamba kwa upande wake yeye haijalishi kwa wasanii wengine wakitaka kuzungumza naye, yeye KHALIGRAPH yeye anaweza kuzungumza nao wala ajali kama una Range au la. Lakini kwa vigezo vya Harmonize yeye amequalify kwa sababu yeye anadai kwamba amenunua Range Rover tokea mwaka 2017. So kuna page tofauti tofauti hapa zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba KHALIGRAPH JONES amemjibu Harmonize kuhusiana na issue yake ya Range. Umeona eh? Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti na yeye pia akaandika kwamba KHALIGRAPH JONES amemjibu Harmonize kuhusiana na issue, amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kusema kwamba kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki na hujawahi kumiliki Range Rover basi usiongee naye. Lakini pia vile vile kuna page nyingine tena hapa wameposti kuhusiana na the same thing, wakaandika kwamba KHALIGRAPH nitaongea na Harmonize kwa sababu nina Range. Umeona, alafu chini hapa akaelezea vizuri tu kwamba baada ya Harmonize kusema kama kuna msanii Afrika Mashariki kama kuna msanii Afrika Mashariki hamiliki gari aina ya Range Rover basi asimuongeleshe. Msanii kutoka nchini Kenya KHALIGRAPH JONES amesema yeye atamuongelesha Harmonize kwa sababu yeye anamiliki aina hiyo ya gari tokea mwaka 2017. Mbali na hivyo, KHALIGRAPH JONES ameweka wazi kuwa yeye ndiye msanii wa kwanza kabisa nchini Kenya kumiliki aina ya gari hiyo ya Range Rover na alinunua gari yake ya kwanza ya aina hiyo ya Range Rover tangu mwaka 2017, huku akisema kuwa kwa upande wake haweki na wala hajaweka kizuizi cha kuongea na mtu yoyote, hata uwe unatembea kwa miguu hana shida, unaweza kumuongelesha tu. So hicho ndo kitu ambacho amekisema KHALIGRAPH JONES kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize na pia vile vile kuhusiana na issue hiyo hiyo kwa upande wake, ambapo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.